Bana, siku zinazidi kwenda kasi sana. Juzi tu hapa Paula amejifungua na tukaona video mbalimbali, tukaona picha mbalimbali, lakini baada ya hapo Paula akawa ni mama, amelea vizuri kabisa, na miezi mitatu iliyopita hapa mtoto huyu alikuwa anatimiza miezi 5, lakini jana hapa mtoto huyu ametimiza miezi 8. Hilo ni jambo la kufurahisha sana, na ukiangalia picha mbalimbali utaona vizuri kabisa kwamba mtoto huyu amekuwa katika afya njema kabisa na vitu kama hivyo, na hilo ni jambo la furaha sana kwa familia nzima ya Paula. Sasa unajua, kwa akili zetu wa Tanzania tukahisi kwamba pengine mtoto huyu akifikisha miezi 5 au miezi 6 mtoto huyu ataonyeshwa hadharani kabisa kwamba mtoto wetu yupo hivi. Lakini cha kushangaza sana, mtoto huyu alipofikisha miezi 6 bado alikuwa anafichwa, na hadi sasa hivi amefikisha miezi 8 bado anafichwa. Sasa kuna hii hapa video ambayo kidogo imeleta gumzo kubwa sana. Video hii inamuonyesha Kajala akiwa amekaa chini hapa na mjukuu wake, na Kajala hapa alikuwa anakula keki, na moja kwa moja Watanzania walikuwa wanajiuliza, hivi jamani, mtoto huyu mtamficha hadi lini? Kwa sababu hadi sasa hivi siku zimekwenda sana, lakini bado mtoto huyu mnamficha. Na jinsi ambavyo mnatujua Tanzania, tuna shauku kubwa sana kujua kwamba mtoto huyu amefanana na nani. Aidha amefanana na Paula au amefanana na Marioo au amefanana na bibi. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania ana shauku nalo kubwa sana kulitambua, lakini hatujapata bahati bado ya kuona sura ya mtoto huyu. Sasa pale chini kwenye comments kuna comments na maoni ya Watanzania mbalimbali kwamba mtoto huyu anafichwa kwa sababu hizi na hizi. Sasa inasemekana kwamba mtoto huyu hadi leo hii anafichwa kuepukana na husda za Watanzania, lakini pia kuepukana na macho ya wachawi na vitu kama hivyo. Unajua kwa tamaduni zetu wa Tanzania kwamba mtoto akionekana akiwa bado ni mdogo, kuna vitu vingi ambavyo anaweza akakutana navyo utotoni, kwa mfano ishu za kichawi na husda na jicho baya na vitu kama hivyo. Na ndio maana hadi leo hii Paula na familia yake nzima wameamua kumficha mtoto huyu ili aepukane na madhara kama hayo, jicho la husda, jicho la kichawi na vitu kama hivyo. Ndio maana hadi leo hii mtoto huyu amefichwa, na tusitarajie kumuona mtoto huyu hadi pale ambapo pengine atatimiza mwaka mmoja. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment yako na usisahau kusubscribe. Nikushukuru na uwe na siku njema.